Yes. Guys, kama mumesikia conversation ya Sifuna, hmm? Yenye leo amekuwa anaujua pale K24. Sifuna amedea, ameambia yule gavana wa Migori, amemwambia Migori tutakuja mpende msipende. Eh? Sasa hii ndio courage yenye tunataka hii Kenya. Hii ndio sasa baba Raila Amolo Odinga, nakwambia mkitaka kujua spirit ya baba iko kwa Edwin Sifuna. Unaangalia vile anaongea. Baba yeye alienda mpaka Uasin Gishu kila mahali bila kuogopa. Hata walikuwa wanasema msikuje maandamano, baba anasema tutakuja, na kesho yake ana make sure wamefanya nini, wamekuja. So wewe governor wa Migori, don't intimidate anybody, never. Usifanye, hakuna mtu bwana, hakuna mtu anaogopa bwana. Na kwanza tuko na Edwin Sifuna, hakuna mtu anaogopa hapa ati sijui anaogopa nani, eh? Edwin Sifuna anatupatia ile ujasiri ambao baba alikuwa nayo. And Edwin Sifuna, we are behind you, tuko nyuma yako. Na wewe ulisema hautakubali kuona chama cha baba kinaharibika. Pia sisi Edwin Sifuna tunakuambia tuko nyuma yako na hatuwezi kubali wewe kuenda chini. Tuko nyuma yako, tutakushikilia. This time round, Gen Z nawaomba Edwin Sifuna tukae nyuma yake no matter what. Tu jamaa anaongea lugha ya mwananchi. Hmm? Wachana na kina Junet Mohamed, watu wameuza chama. Junet Mohamed, Gladys Wanga wameuza chama. Oburu Odinga baba hata akiwa hai hakuwahi amini Oburu Odinga, lakini Junet wanakuja ati wanasema kwa sababu wanajua watamcontrol. Na kama ulitaka kuona Junet Mohamed wana control Oburu Odinga, yesterday muliona anamwambia maneno ya kusema. That is why we are Sifunited. Sisi ni Sifuna, sisi wote, regardless of whether you come from Western, whether you come from Nyanza, whether you come from Coastal Region, Uasin Gishu, sijui Rift Valley and wherever, yote tuko nyuma ya Sifuna. And I want to appeal with my people, with Gen Z, with the millennial, with wote mpaka hata Gen Alpha, let us just come behind Sifuna, tuunge Sifuna, let us rally behind Sifuna because Sifuna anasema lugha ya mwananchi na anatetea mwananchi. Alo, munanisikia vizuri? Munanisikia vizuri? Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM. Kumbavu nyinyi.